Atalala njaa, si ndio? Na tumaini lake liko kwa hiyo mshahara wake, si ndio? Na hana mbele, hana kitu kingine anategemea, si ndio? Sasa mimi nataka nikwambie kwamba vile Biblia inatuambia kama vile sasa huyo ambaye anatumaini mshahara, huyo maskini, na wewe mtumaini hivyo Bwana, umtumaini yani pasipo chochote, maana maskini yeye hana kitu kingine, anafikiria anasema, wacha toke niende nikafanye kazi, nikatafute kazi, nipate nifanye, nikilipwa nikuje na chakula ya watoto, nikikosa haya, inaenda hivyo. Sasa unaambiwa kwamba yeye anatumaini hiyo msaada yake. Kwa hivyo mbele na nyuma na upande hana kitu kingine. Na wewe sasa nataka umtumaini Bwana hivyo, usikuwa na kitu kingine huku huko kando huko na huko na huko, mtumaini huyo Mungu huyo, kama vile maskini anatumaini hiyo msaada yake hiyo, tunaambiwa umulipe. Maana ukikosa kumlipa ataanza kulilia Mungu, na akililia Mungu wewe utakuwa huko salama. Sema amen.
Amen.
Tunaenda mbio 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 mbio.
Zaburi
4, chapter 4
verse 5.
verse 5.
Zaburi mlango wa 4 aya yake ya 5.
Yes.
Toeni dhabihu za haki na kumtumaini Bwana.
Yes. Yes.
Wengi husema, nani atakaye tuonyesha mema? Bwana, utuinulie nuru ya uso wako.
Amen. Toa dhabihu ya haki na ufanye nini?
Na umtumaini Mungu.
Na umtumaini Mungu. Ukitoa dhabihu alafu umtumaini Mungu. Amtumainiaye Bwana ako kama mlima Sayuni,
Ndio.
hautingiziki hata wakati wa upepo kali ama wakati wa mafuriko, uko pale pale.
Ndio.
Mimi nataka utumaini Bwana, tumtumaini Bwana jamani. Wewe hata kama unaona wewe uko vipi, lakini mtumaini Bwana, manake huyu Bwana ndiye anatuokoa na mambo mengi, manake yeye anatuficha mahali pake pa siri, anatulinda. Sasa na akijua kwamba yeye kwamba ajua kwamba wewe unaweka tumaini yako kwake, eh? Sema amen.
Amen.
Lazima atakushangaza kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Wafalme wa Pili 18.
Wafalme wa Pili 18
Eh.